Sasa pale Ol Kalou tuko na uchaguzi mdogo. Ametuma vijana hapo wanunue vitambulisho ya vijana wetu. Mimi naambia vijana wa Ol Kalou, tafadhali msiuze haki yenu kwa Kasongo, msiuze vitambulisho kwa Kasongo, kwa sababu pale anajua hakuna mtu ya kumchagua. Sasa hii vijana anawaambia wauze vitambulisho. Naomba vijana pale Ol Kalou, nikiwa baba wenu, tafadhali vijana wa Ol Kalou, nyinyi ni vijana wa DCP, nyinyi ni vijana ya one term, nyinyi ndio askari ya jamii yetu, msiuze vitambulisho. Number 2, chama ya DCP iko na nomination siku ya Saturday. Nauliza wakaaji wote wa Ol Kalou wajitokeze kwa wingi kwa kila polling station pahali wanapigia kura, wachague kiongozi moja kwa wale wanane wako apeperushe bendera ya DCP. Nimeambiwa watu ya Kasongo wamekuwa wakizunguka Nairobi wakitaka kujua ballot paper ya DCP inachapishwa wapi, wakitaka waende wachape ingine, wa mark watupatupe huko Ol Kalou, ndio wale wanapigania viti waseme uchaguzi umeibiwa. Nataka niambie wale wanapigania viti, makaratasi ya DCP pahali inachapiwa, Riggy G mwenyewe ndio anajua, hakuna mtu mwingine. Unless waniue, hawezi jua ni wapi. Tena ile makaratasi yetu iko na security features ya kipekee. Kwa hivyo wale aspirants ya DCP, hata UDA wakitoa makaratasi ingine watupatupe ovyo huko kuleta confusion, just ignore. Ballot papers ya DCP iko safe, iko na enough security features. Uchaguzi itasimamiwa kama ya IEBC. Kila mtu atoke nyumbani aende achague yule ambaye anampenda, ambaye ndio atapeperusha bendera ya DCP. Na hapa Kandara itakuwa the same. Next year tutapatia nyinyi nafasi, wale wote wanataka kuwa mbunge wa Kandara wakuje kwa nomination ya DCP ambayo itakuwa free and fair, mtoe kiongozi moja ambaye atapeperusha bendera.